240 ya msingi na mengine 755 ya nyongeza ambayo yalijibiwa na serikali. Hali kadhalika maswali 11 ya papo kwa papo yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano huu vile vile bunge lako tukufu limepokea miswada 10 ya sheria, ambapo miswada mitatu ilisomwa kwa mara ya kwanza, ambayo ni mswada wa marekebisho ya sheria ya mfuko wa bima ya afya, The National Health Insurance Fund Amendment Act 2025. Mswada wa pili ni mswada wa marekebisho ya sheria ya shirika la nyumba la taifa wa mwaka 2025, The National Housing Corporation Amendment Act 2023, pamoja na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2025, The Written Laws Miscellaneous Amendments Act 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile bunge lako lilijadili na kupitisha miswada mingine 7 kama ifuatavyo. Wa kwanza, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Bill 2024. Lakini wa pili, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendment number 4 Bill 2024. Mswada wa tatu ni mswada wa sheria ya shirika la utangazaji Tanzania wa mwaka 2024. Mswada wa nne ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za kazi kwa mwaka 2024. Mswada wa tano ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2024. Mswada wa sita ni mswada wa sheria ya uwekezaji wa maeneo maalum ya kiuchumi pamoja na mswada wa sheria kuidhinisha matumizi ya nyongeza ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/25 wa mwaka 2025, The Supplementary Appropriation for the Financial Year 2024-25 Bill 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada wa sheria wa kuidhinisha matumizi ya nyongeza ya serikali umewasilishwa katika bunge lako tukufu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya bunge ya nyongeza ya bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 945.7 kwa kuwa fedha hizo hazikuwa sehemu ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge katika mwaka wa fedha 2024/25. Aidha, fedha hizi zimeelekezwa kutekeleza shughuli za sekta ya elimu na afya, taasisi za utalii na utekelezaji wa programu mbalimbali za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kama ilivyoelezwa kwa kina na Waziri wa Fedha wakati akiwasilishwa mswada huo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile katika mkutano huu bunge lako tukufu lilipokea na kujadili na kupitisha azimio la kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa nishati wa Africa Mission 300 wa mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, nami nitumie nafasi hii kuungana na Mheshimiwa Asia Abdulkarim Halamga, mbunge wa viti maalum, na waheshimiwa wabunge wote kwa kupitisha azimio la bunge la kumpongeza rais wetu kwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati wa Afrika mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, kama alivyosema Mheshimiwa Asia Halamga, na nukuu, kipekee kabisa kwa kujidai nasimama mbele ya bunge lako tukufu nikijivunia kuwa Mtanzania na kuongozwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe mwenye maono endelevu wanaolenga kuwanufaisha Watanzania wote, kiongozi wa mfano barani Afrika na duniani kwa ujumla. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mkutano huu ni sehemu ya fursa kubwa zinazozingatia nchi yetu kimataifa kutokana na ushawishi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na mkutano huu, nchi yetu imeongeza kasi ya kutangaza vivutio vya kitalii, kukuza diplomasia ya kiuchumi na kuimarisha taswira ya Tanzania kikanda na kimataifa. Sote tu mashuhuda.